Amani ya Bwana iwe pamoja nasi tena asubuhi ya leo. Ni baraka kubwa kwamba Mungu ametupatia neema kuwa katika ibada tena siku hii tunaposonga na kuelekea mwisho wa mwaka huu. Tunashukuru Mungu kwamba ametupatia neema hii tena. Wapendwa, tuna sababu ya kushukuru Mungu kwa ulinzi wake. Mji wetu wa Goma kuamuka na kufika nyumbani kurudia ni neema tupu kutoka Mungu. Pasipo uwezo wake, pasipo rehema zake hatuwezi kusimama. Wenzetu wanakwenda kwa dakika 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 na wanapatwa na shida, lakini Mungu sisi anatulinda. Tunashukuru Mungu sana na Mungu asifiwe sana. Tukiwa tarehe ya leo tunajua kwamba ni mwezi wa 12, karibu tunasonga katika kufikia ile wakati wa kusherekea Yesu Kristo kuzaliwa, ujio wake katika dunia, jambo ambalo limekuwa kidogo utata kwa siku hizi za mwisho. Mbele haikuwa hivi wapendwa. Mbele tangu karne ya tatu ya nne hivi, watu wote wanaoamini Yesu Kristo waliabudu dunia nzima bila shida. Ni kipindi chetu hiki, karne hii ya 21, ndipo kumetokea matengukano katika ukumbusho wa siku hii, kukumbuka tukio kubwa. Kwa maana katika matukio yametokea duniani wapendwa, haliko lingine tukio linalofanana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambayo ile siku malaika alitangaza usiku kwa wachungaji wa kondoo kwamba ninakuja kuwaletea habari njema, leo Kristo mkombozi amezaliwa huko Bethlehemu. Hilo ni tukio la ajabu, na tunapata habari nyingi nzuri, lakini jamais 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 hakuna habari nzuri, habari njema kama ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya hiyo, mwaka huu, mwezi huu tunajiandaa kwa mafundisho na maelekezo, na ninasema siku ile ni siku ya Injili. Ile siku peke yake ni Injili tosha. Kwa ajili ya hiyo wapendwa, tushikamane katika mafundisho mengine yatakayofuata. Leo hatuzungumzie hilo, leo tunazungumzia ni siku ya Mungu ambayo tunamaliza kipindi chetu cha maombi. Tulikuwa na maombi juma lote hapa. Mnakumbuka tulitangaza siku ya Jumapili iliyopita kwamba juma hili ni juma la maombi, na tunashukuru kanisa lote, Wakristo wote walioshukuru kipindi hiki, walioshiriki samahani, kipindi hiki cha maombi. Kweli walikuwa wengi waliohudhuria mkutano huu wa maombi, na tunasema Mungu awabariki sana. Tulikuwa na mahitaji kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya projet yetu ya majengo. Wenzetu wageni wakikuja kwetu wakitutembelea wanaweza kushangaa shangaa katika vipindi kama na hivi tukingali na nyumba kama na hii. Ni kweli kila kitu kinafika kwa wakati wake, na tunaamini wakati ule Mungu aliouweka kwetu atatimiza. Na tumeomba Mungu, na Mungu tunaamini anasikia na atatenda. Mwaka unaokuja tutaanza majengo ya hekalu letu. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya hiyo, kwa machache nataka kuzungumzia mambo mane makubwa yanayofanya kwamba maombi yetu yawe na nguvu na kupata majibu kutoka Mungu. Mambo mane ambayo yanaweka nguvu. Mkifaransa tunasema les quatre éléments qu'il faut à ce que notre prière soit efficace. Ni mambo Biblia imeyaweka. Tukizungumzia maombi wapendwa, tuelewe kwamba maombi ni kitu, ni jambo ambalo mnajua tunafanya kazi nyingi kanisani. Kanisani mnajua tuna kazi, huduma mbalimbali kama vile ya kuhubiri, kama vile ya washemasi, kama vile ya waimbaji, kama vile huduma nyingi tu ambazo tunakuwa nazo au kazi nyingi.
Na hizi kazi tunaweza kuzifanya kwa muda na kwa muda fulani hatuzifanyi. Kama vile mashemasi wetu wakitoka hapa, tukimaliza ibada basi watakuwa wamesimamisha kwanza kazi yao, labda tutakapokutana tena wanachukua tena hiyo huduma. Na kuna wale ambao mashemasi wetu kuna wakati mmoja wanavaa uniform, wanavaa nguo za huduma ile inatokea, na wakimaliza huduma wanavua zile nguo. Ni kusema kwamba kipindi cha leo kwanza tumemaliza. Kuna kama vile ninavyofundisha hapa wakati huu, tukimaliza ibada basi ninarudi, labda kupatikane nafasi nyingine nifanye ibada tena kama vile desturi yetu. Na yako mambo mengi kama vile waimbaji wetu kwaya zetu, tukimaliza ibada tutakaposema na Mungu awabariki, basi angeonekana mtu mmoja atoke hapa na iko anaimba njia yote ile, watamshangaa. Lakini kama tungepata shujaa mmoja vile aimbe njia yote ni vizuri kabisa. Lakini tukitoka hapa basi inaisha. Lakini kitu kinaitwa maombi. Maombi. Katika Watesalonika, katika barua ya Paulo, barua ya kwanza kwa Watesalonika sura yake ya 5 mstari wake wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila nini? Bila kukoma, bila kuchoka. Hapa nasema ombeni bila kukoma. Tukisoma katika Luka sura yake ya 18, hapa ni mafundisho kutoka mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo ninamshangaa sana. Paulo katika watumishi ambao tunaokuwa nao katika Biblia ni mfano wa kutisha. Paulo ni picha. Mimi huwa nasema kisha Yesu ni Paulo. Kisha Yesu ni Paulo. Tena kwa vyote, tafadhali sana. Kwa vyote Paulo katika baada ya kuamini, katika utakaso, katika maombi, katika kufanya kazi, katika kuteseka kwa ajili ya Injili, Paulo. Ni kwamba Paulo mpendwa, ninawahimiza wapendwa, tusome vitabu vya Paulo. Alio nasema Paulo hata katika maombi. Ninakumbuka katika Wakorinto, mnajua anasema kwa ajili ya kusema kwa lugha. Madhehebu mbalimbali, kila watu mahali wanakuwa wanakamata hiyo kusema kwa lugha, hapana, ilikuwa zamani na hivi, hapana. Hata leo hakuna maombi yenye yako efikasi kama vile kuomba kwa lugha. Hii kuomba kwa lugha wanasema ni maombi kwa roho. Hii Paulo yeye ndiye alileta taratibu, kwa maana kanisa yao kipindi kile ilikuwa ni wakati wa uamsho, wakati watu walikuwa wanaomba wengi, walikuwa wanaweza kufanya muda mrefu, wote wanasema kwa lugha. Paulo akasema hapana, tulete taratibu. Mtu mmoja anaposema kwa lugha, ikiwa anaomba kwa lugha katika mkutano wa watu wote, na ikiwa hakuna tafsiri, basi anyamaze. Akipata mtafsiri sawa. Watu wengine wameisha kuchukua hiyo kama vile ni kukataza watu wasiombe kwa lugha. Hapana, haiko kukamata, haiko kusema tusiombe kwa lugha. Mpendwa, maombi ya kuomba kwa lugha ni thawabu, ni zawadi, samahani, ni kitu ambacho Mungu ametupatia. Acha niseme hivi, silo ndilo somo langu la kufundisha kusema kwa lugha, lakini nataka kusema hivi, walimu wanasema hivi, na hata katika mafundisho, unapoomba kwa lugha, shetani unajua anasikia. Shetani anafanya kitu ambacho amesikia, anafanya kitu ambacho anakijua. Lakini tunapoomba kwa lugha, haiwezekani shetani kusikia. Ni maombi yanapita straight mpaka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa maana hata mimi naweza kuomba kwa lugha na mimi sijui ninaloliomba, lakini ni roho yangu na roho ya Mungu inayozungumuza. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya hiyo Paulo akasema hivi, kwa wote wanaoomba kwa lugha, Paulo akasema hakuna. Hapo Paulo kuna mambo anatokeza kwamba hakuna anayenifikia kwa kusema kwa lugha. Ni kwamba Paulo muombaji kabisa, na yeye ndiye aliandika hivi, ombeni pasipo kukoma. Yesu katika mafundisho yake katika Injili ya Luka sura yake ya 18 mstari wake wa kwanza akasema hivi, Akawaambia mfano ya kama imepasa watu kuomba siku zote pasipo kuchoka. Paulo anasema pasipo kukoma. Yesu anasema pasipo kuchoka. Kwa ajili ya hiyo, watu wanasema hivi walimu kwamba maombi ndiyo alama inayoonyesha uhai wa Mkristo. Wenzetu wa Faransa wanasema le signe vital, le signe qui prouve que nous avons la vie en Christ ni maombi. Kwa maternite, wakati wanazaa mtoto, wale wanaosaidia kuzalisha wamama pale kwa maternite, wakati mtoto anapozaliwa, kitu cha kwanza kweli wanahakikisha kama mtu anapumua. Kama hapumue kuna shida, yawezekana ni morne kama hapumue. Tukifika nafasi katika barabara na kama kuna watu wamefanya accident na watu wamekufa, wameumia, watu wenyewe wanasaidia watu wa sekuriste. Kitu cha kwanza, hata watu wamekuwa kama vile ni maiti, wanaendeka wanaangalia huyu akingali anapumua, mara moja wanampakiza ambulance na kumpeleka. Huyu akingali anapumua, wanampeleka. Ni kwamba kukingali uzima, lakini wakikutana mtu hata hakuna kidonda juu ya mwili wake, lakini wanakutana mtu hapumue, wanamweka kando, huyu aliisha kufa. Na alama inayoonyesha kama tuko hai mbele za Mungu ni maombi. Kwa ajili ya hiyo, maombi ndiyo kupumua kwa Mkristo. Sasa nataka kuambia hivi, kama vile mnavyojua maisha yetu hapa duniani tunafanya mambo mengi yanayotufaa sana, kama vile kukula. Wapendwa, si chakula ni kizuri sana, na kama mtu hale atakufa, na kwa maana mwili wake utaregea. Lakini ninawaambia kwamba kuna watu wale, tukisikia habari za wenzetu wa Sudan na mahali pengine, wao haiko kufunga kwa ajili ya maombi, wanakosa chakula, na kuna mtu anaweza kufanya siku mbili, siku tatu, hata juma na hajapata chakula, lakini bado ataishi. Wamoja wetu hapa kuna wale wanaomba, wanajua habari za mafungo, anaweza kufanya 2, 3, 4 jours anaomba. Tuache hata 4 jours. Kuna mtu anafanya saa moja yuko katika maombi. Kuna mtu mmoja wakati anaomba, nasema hivi, mtu anaweza kufanya mchana mzima hakukula. Mtu anaweza kufanya, tunaenda kazini, unapata chakula kidogo asubuhi, basi saa ngapi fulani unachukua kahawa kidogo na unakatakata hivyo. Kwa ajili ya hiyo chakula ni kizuri, na wanganga wanaotusaidia, madaktari wa afya wanatuambia tunahitaji chakula tukikesheye, kwa maana kinafaa kwa kujenga mwili, kwa kuleta nguvu kwa mwili na mambo kadhalika. Lakini inatokea chakula hatule. Kuna mambo mengi tunafanya katika mwili wetu tangu tumezaliwa, lakini kuna mambo mengi tunasese, tunastope. Lakini waulize, nani mwenye hata hapa hapa tukaambia bo ufunge pua yako na kinywa dakika, wanasema nyuma dakika 7 ni kwenda. Kitu chenye hatuwezi kuzuiza ni kule kupumua. Wakati tunapumua respiration, wakati tunapumua inaonyesha kama tuko hai. Na hivi ndivyo ilivyo na maombi. Maombi yakikata kwetu au maombi yakipunguka, kuna shida. Ni kwamba kuna namna, kuna hali yenyewe inaonyesha kwamba sisi na Mungu uhusiano haupo sawa, kwa sababu maombi yanafanya kwamba sisi tuweze kuhusiana na Mungu, tuweze kushirikiana na Mungu. Wafaransa wanasema la prière fait à ce que nous ayons l'intimité avec Dieu. Intimité, urafiki wa karibu. Na katika waombaji wenyewe tunapata katika Biblia, tunapata habari ya Musa. Musa iko shujaa, na sidhani kama kuna muombaji mwingine, hata Paulo hakufikia Musa. Musa aliongoza katika maombi. Musa muombaji wa hali ya juu. Musa ndiye tunapata mara ya kwanza neno katika Biblia kwamba alifanya siku 40 usiku na mchana yuko kule kwa Mungu.
Na kwa sababu ya kubakia mbele za Mungu, Biblia inasema kwamba alitoka siku moja mbele za Mungu, uso wake unang'aa kuliko hizi taa, kwamba watu walimwangalia walikuwa hawawezi kusiporte, kwa maana uso wake uling'aa. Hiyo ilitokana na ile kukaa mbele za Mungu. Katika Zaburi tuliipata hii katika mafundisho yetu ya Kifaransa, Zaburi ya 34 mstari wake sijui itakuwa mstari gani hapa. Mstari wa 6 sijui itasema namna gani. Inasema kwamba sijui kama itasema hivyo hivyo. Nasema Zaburi 34 mstari wake wa 9. Hapo kuna neno la huyu mwimbaji wa Zaburi. Anasema neno moja hivi. Sijui labda mstari wa 9. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao wahitaji wake. Kidogo mstari wa 6 sijui itakuwa wapi. Huwa Biblia zinabadilika hivi. Maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamuokoa na taabu yake. Lakini kwa Kifaransa, kama tungesoma hii kwa Kifaransa, inasema kwamba wanaomgeukia Bwana hawapate haya hata kidogo, wanashinda. Ndivyo vile katika Kifaransa inasema. Labda nisome hii kidogo katika Kifaransa, pale tutapata maana ya huyu mwandishi wa Zaburi jinsi alivyosema. Nasema Zaburi ya 34 mstari wake wa 9. Inasema wazi, inasema kwamba wamchao Bwana. Samahani, kitabu changu hapa kinanikoroga kidogo. Sijui mtu mwingine, labda itashika, nione kidogo. Inasema kwamba, okay, inasema hivi: quand on tourne vers lui le regard, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Hallelujah. Quand on tourne vers lui le regard, kumugeukia, kumwangalia Bwana ni nini? Kumgeuzia uso ni nini? Ni kule kwenda kumuomba. Tunageuzia Bwana uso wetu ni wakati tunapiga magoti yetu na tunamuomba. Na anasema hivi, wanaofanya hivyo wanatoka na uso wenye furaha, na hata kidogo nyuso zao hazitapata haya. Haleluya. Maombi, wapendwa, maombi ndiyo sehemu inayoonyesha kwamba tunaishi. Ukikosa kuomba Mungu ukiwa mdhaifu katika maombi, au tuseme hivi, kanisa likifa likiwa dhaifu katika maombi ni shida, ni musiba. Kwa maana wakati kanisa haliombe litabakia katika mambo ya methodology. Tunasikia wakati mtu tunaingia katika ibada ambako wanasema tufanye hivi, wanafanya hivi, tufanye hivi, wanafanya hivi, na kwa mwisho wanasema Mungu atubariki basi. Hapana, hapana. Kanisa linahitaji kureflete uhai wa Mungu, linahitaji kuonyesha utukufu wa Mungu, linahitaji kuonyesha zile uwepo wa Mungu. Na kitu kinasaidia mtu kanisa kukua hivyo ni maombi. Kama tungesoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 4, Biblia inasema wazi kwamba kanisa la kwanza walidumu katika mafundisho na maombi kila wakati. Kanisa lilikusanyika kwa maombi. Nataka kusema hivi, wapendwa wa Kristo ambao mumeokoka na muko wanamemba wa kanisa letu, mkisikia tuna maombi, karibu tuje tuombe. Wapendwa, no demarche, ile mashughuli tunafanya, biashara yangu, kazi yangu, hivi na hivi na hivi, bila Mungu vile vitu vyote tunaweza kusikia vimekuwa bure kabisa. Sasa tunapokwenda mbele za Mungu, Mungu mwenyewe anatujali na kutusaidia mpaka Mungu anafanya mambo makuu maishani mwetu. Ni kwa sababu ya hiyo, mpendwa, maombi ni kitu ambacho kinaendana na kanisa. Katika Mathayo sura yake ya 9 mstari wake wa 15, Biblia inasema hivi: Hapo Biblia inasema kwamba Mafarisayo walimwambia Yesu, walimuuliza hivi, Yesu, mbona, na wale wanafunzi wa Yohana walimuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako hawafunge na kuomba? Yesu aliwajibu namna gani? Hili tunaweza kulisoma katika Injili ya Mathayo sura 9 mstari wake wa 15. Yesu akawaambia wana wa harusi, hapa anaanza, halafu wanafunzi wa Yohana waliokuwa kwake wakisema, kwa nini sisi na Wafarisayo tunafunga chakula mara nyingi, lakini wanafunzi wako hawafunge? Yesu akawaambia, wana harusi wanaweza kufunga kama bwana harusi ni pamoja nao, lakini siku zitakuja wakati bwana harusi atakapoondolewa kwao, na katika siku zile watafunga chakula. Amen. Walishambulia kidogo wanafunzi wa Yesu. Hawafunge, kwa maana wengine walifunga, walikuwa na kalenda, siku fulani ni siku ya mafungo, siku fulani ni siku ya mafungo. Na sasa wanafunzi wako Yesu hawafunge. Na ninakumbuka siku moja wanafunzi walikata masuke ya ngano wakakula siku ya Sabato, wakawashambulia. Yesu akasema, hawa wenyewe niko nao hawana haja ya kufunga. Kwa nini? Kwa maana bado niko pamoja na wao. Lakini nitakapotoka maisha yao yatakuwa ni maombi na mafungo. Bwana asifiwe sana. Maombi, mafungo ni sehemu ya maisha ya kanisa ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wetu yuko mbinguni, naye yuko huko, anakuwa huko, na kusudi lake ni kutusaidia. Lakini atatusaidia kwa njia gani? Atatusaidia wakati tunamuomba. Katika Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 7, Yesu aliambia wanafunzi, ombeni nanyi mtapewa. Mafundisho yote ya Yesu alifundisha wanafunzi wake kwamba mnahitaji kuomba. Hapo ndipo tumesoma katika Luka, Yesu akasema kwamba imewapasa kuomba bila kuchoka. Ukichoka katika maombi, mpendwa, kuna shida. Labda mtu mmoja anaweza kusema kwamba anaombaka nyumbani. Sawa. Kwa kweli kitu chenye kinaonyeshaka kama mtu anaombaka nyumbani ni wakati tunaposema hapa kanisani kwamba muje tuombe. Huyu mtu mwenyewe anaombaka nyumbani hatachelewa. Wapendwa, kuna maombi ambayo sio maombi, ni biashara. Kuna maombi sio maombi, ni kazi, iko engagement ya kulisha tumbo na kulisha watoto na kufanya vitu vingine, yale ni kitu kingine kile. Lakini hapa tunasema maombi ya kanisa, maombi kwa Yesu Kristo. Tunahitaji ni kutafuta uso wa Mungu. Hatumuombe kwa ajili ya faida. Nakumbuka ilikuwa kama nonanti, sijui siku gani. Tulienda hapa kuihusi. Ihusi kulikuja muombaji mmoja kutoka Kinshasa. Na kweli alitenda mambo mengi. Lakini kwa kufika pale alikuwa na protokoli. Na ile protokoli yake alifika pale, wenyewe walikuwa wanaandika wa mahitaji. Anasema mimi nahitaji kupata bwana, nahitaji kupata nyumba, nina besoin ya gari. Asa ndio, hii ulete $50, hii ulete $100, hii ulete facture juu ya maombi. Shetani yule sasa. Hiyo sina shaka hata kidogo ya kuita kwamba ile ni huduma ya nani? Ya shetani. Ukinipinga usinipinge, lakini Biblia yangu inasema hivyo, na nitakufundisha na nitasema namna gani katika Matendo ya Mitume tulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Simoni wa wapi? Alikuwa Samaria. Alikuwa na huduma kama na ile, na alipata pesa nyingi kutoka watu. Na sasa wakati Petro na Yohana wanapofika, Filipo anatangaza injili huko, anapoona wanaweka mkono juu ya watu, akashangaa akasema, hii moya hii siwezake. Kwa maana watu wanajua. Leo tunaona kwa matelevisheni nafasi nyingi watu waombaji wanafundisha kama hana dawa anafundisha watu. Tuliona moja kwamba anaenda kutafuta mtu, sasa mimi nitaomba utakuwa sawa vile umekufa kama mtu alikufa. Hii ilipita Uganda, rafiki, kama ni Uganda kama ni wapi.
Akaambia fanya mtoto wako atakuwa kama vile amekufa, atakuwa hivi na hivi na hivi, mtamweka msanduku nami nitafika, atakuwa kama vile amefufuka. Atakapofufuka, anafufua watu, walete pesa, pesa, pesa. Shetani, kazi ya shetani. Kwa bahati mbaya ule mwenyewe aliweka msanduku hakufufuka, alikufa, na dossier ilikuwa kuparke. Hiyo ni njia za shetani za kudanganya watu. Wapendwa, tusitishwe, hiyo sio maombi. Maombi ya tumbo sio maombi. Na mpaka kuna watu wengine wanasema hivi, labda anaweza kuwa yuko na kazi nzuri na hana wakati wa kuomba, anaangazie mtu, mie utakuwa unaniombea na nitakuwa nakulipa kwako chakula na vitu. Shetani gani hiyo? Shetani gani? Shetani ni mjanja. Wapendwa, maombi tunayosema hapa ni maombi kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu peke yake apate sifa, ili Mungu peke yake apate kuinuliwa, ili jina lake lipate kuwa likubwa. Na haya maombi ndio tunasema kwa kanisa. Nimesema kwamba kama naombaka nyumbani, mpendwa, uje na katika kanisa tunapoalika maombi, uje tuombe pamoja na Wakristo wetu. Msitishwe tafadhali. Sijui tuwafundishe namna gani wapendwa. Wengi wetu hapa wanasema akiona tu mtumishi hivi na hivi, unipatie $20 hivi na hivi nitakuombea. Shetani, na wenyewe unampatia pesa na mwenyewe anapata pesa. Hiyo ni kitu kinachotoka shetani. Bwana, wakati nilianza kutayarisha hii mafundisho nikaanza kusikia boga, mbona watu wote wanafanya hivi? Mungu akasema bakikupiga nitakupigania, sema. Ndivyo vile nasema hii ujumbe wapendwa. Wakristo tusidanganywe. Ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Tunaishi mu generation yenye akili zimefungwa. Maombi, uko huru kuomba Mungu. Kweli tunaweza kushikamana, kweli tunaweza kushirikisha mtumishi mjakazi. Tunaomba tu ni kwa sababu Mungu atujibu, atende kazi na jina lake litukuzwe. Sasa hapa nimesema kwamba kuna mambo manne. Ninakwenda haraka kwa maana tuna wenzetu wa Gideoni, tutawapatia karibu dakika 10 kule kumwisho, na labda kuna shukrani zingine tutazipata pia. Lakini nataka kusema kwamba maombi ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Nataka kusema hivi, wenzetu wa Fransa wanasema hivi, la prière définit la chrétienté. C'est la prière qui définit qu'on est chrétien. Namna unavyoomba, namna unavyotafuta Mungu, kwa maana so vile mtu wa Zaburi alisema kwamba kuomba ni kugeukia, ni kugeuzia Mungu uso, ni kutafuta Mungu. Hii inapaswa kuwa hamu yetu. Na kama tunaomba hivyo, wapendwa, Mungu anatutengeneza katika maombi. Mungu anatusaidia katika maombi. Na Biblia inasema mzuri, kama tungesoma namna gani Paulo anasema katika Wakorinto, kama sidanganyike, kwamba wakati tunaomba, maana yake kwanza Yesu yuko mbele ya Mungu anatuombea, lakini hasa ule mtu anayeitwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba anatuombea kwa machozi ya kulia. Anatuombea wakati gani? Ni wakati sisi tumekuja mbele za Bwana. Kwa ajili ya hiyo, wapendwa, maombi ni sehemu ya maisha. Niseme kwamba ndiyo base ya maisha ya Mkristo. Katika Waefeso sura 6, kama sidanganyika, mstari wa 18, 17, 16, Paulo anasema katika zile silaha ambazo tunazotumia kwa kupigana na shetani, anasema maombi. Maombi inatusaidia kwa kupinga shetani. Na hapa tuseme hivi, kuna trois vérités zenye zinasema zinaonyesha mamlaka ya maombi. Mbele niseme hiyo, nataka kusema hivi, wakati tunasema tunaomba, tunaomba nani? Hiki ni kitu kikubwa. Yesu wakati walipomuuliza wanafunzi wake kwamba utufundishe kuomba, Yesu akasema très bien, mnapoomba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Yale maneno mawili ndiyo yanafunga maombi yote tunayoyaomba. Kwa nini Yesu alisema, alianza na ile muombapo semeni hivi, Baba yetu, ile ni neno moja, uliye mbinguni. Maana ya kusema Baba yetu uliye mbinguni, Yesu anamaanisha kwamba uhusiano wetu na Mungu ni wa mtoto na baba.
Na uhusiano wa baba na mtoto ni upendo tu. Ni uhusiano unaofanya kwamba baba ajisikie kwamba ana devoir. Nataka kusema hivi, baba anajisikia furaha anapopatia mtoto wake kile alichomuomba. Nafikiri wazazi wote wenyewe wako hapa wananiunga mkono kwa ile. Kama mtoto alikuomba, unapompatia wewe unasikia hata furaha kuliko mtoto. Amen. Na ndivyo Baba yetu wa mbinguni anasikia. Ndio maana Yesu alisema ombeni Baba yetu. Ni kwamba Mungu ni Baba, anatupenda. Wapendwa, Mungu ni Yesu akasema yuko rafiki yetu. Baba yetu Mungu anataka kututendea mema. Katika Yeremia sura yake ya 29, kama sidanganyike, anasema namna gani? Katika Yeremia anasema kwamba mpango ninaokuwa nao kwenu sio mpango wa laana, sio mpango wa mabaya, ni mpango wa kuwatendea mema. Ni kwamba Mungu anataka kututendea mema, na ndilo lile lenye Yesu anarudia katika Mathayo sura 7. Tukiendelea pale, Yesu anasema namna gani? 10 na mstari wa 10 na wa kenda, wa kenda na wa 10, anasema kwamba ninyi wa 11, samahani, Mathayo sura 7 mstari wa 11, Yesu anasema namna gani? Ninyi watu wabaya vile mulivyo, wakati watoto wenu wanawaomba mkate, je, munawapa jiwe? Jibu ni hapana. Kama wanaomba samaki, mnawapatia nyoka? Hapana. Na Yesu akasema hivi, sasa Baba yenu aliye mbinguni aliye ni mwema, je, hata watendea mema mkimuomba? Ni kwamba Mungu Baba anakupenda dada. Ninakupasha habari kwamba Baba Mungu aliye mbinguni anakupenda mama, anakupenda baba. Ukija kwake na moyo, anataka kukusaidia. Na ndiyo hiyo nataka kuambia kwamba maombi mbele za Mungu yanasimamia ukweli tatu. Les trois vérités qui prouvent la force de la prière. Anasema kitu cha kwanza, maombi yako juu ya kanuni za dunia. Yako juu ya kanuni za dunia. Yaani dunia yenyewe tuko ndani inasimamia kanuni. Kanuni. Acha niwaambie hivi, kanuni ya kwanza yenyewe sisi wote tunafanya. Mnajua tutakapotoka hapa tutaenda kusudi utembee muone hivi. Nikifanya hatua moja, mbili, tatu, kuna kanuni ya dunia inayotenda kazi. Ni kanuni gani? Mkifransa wanasema la loi de la pesanteur. Ni kwamba kunyangua mguu na kuweka chini ni kwa sababu kuko prinsipe ndani ya udongo muna nguvu zenye ukiinua kitu kinarudia chini. Hiyo ni kanuni ya dunia. Kanuni nyingine ya dunia ni kusema nini? Ukiweka maji ya baridi juu ya moto, maji yatakuwa nini? Yatatokota na yatakuwa mvuke. Kanuni nyingine, ukiweka maji uitie ndani ya frigo itakuwa nini? Jiwe. Hizo ni prinsipe za dunia. Sasa maombi yanakufanya kanuni za dunia zisikushike wewe, uwe juu ya kanuni za dunia. Na hapa tunasoma katika Marko sura yake ya 6 mstari wake wa 46. Hapa ni nani? Ni Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi mahali fulani, hatuna wakati wa kusoma ile yote. Inasema hivi kwamba katika Marko kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake mahali fulani, Marko sura 6 mstari wa 46, kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi yake mahali fulani. Wakisha kuomba, Yesu akaambia wanafunzi wapande katika chombo, mwende murudie. Wanafunzi wakarudia. Yesu akaenda mlimani kwenda kuomba. Kufika kule juu ya mlima akaomba karibu usiku wote. Sasa akashuka kufuata wanafunzi, akatambua kwamba wanafunzi tayari wanataabishwa na upepo juu ya bahari. Na Yesu alipofika kwa bahari kulikuwa hakuna chombo. Yesu akatembea juu ya maji. Kidogo tungesema kwamba Yesu alitembea juu ya maji kwa sababu ni Mungu. Hapana, Yesu alikuwa Mungu, lakini kipindi kile uwezo wa maombi ndio ulifanya awe kapable avunje ile prinsipe ya kwamba kitu kizito kikikuwa juu ya maji kitazama, yeye hakuzama, akatembea juu ya maji. Nikueleze hivi kitu kinachofunua ile. Mnakumbuka katika injili nyingine inasema kwamba Petro alipomuona anatembea juu ya maji akasema, Yesu, kama ni wewe uniambie nikuje. Yesu akamwambia kuja.
Petro naye kwa lile neno, kwa ile uwepo ambao Yesu alikuwa nao, Petro naye akatembea juu ya maji. Hawa walivunja taratibu, prinsipe ya dunia. Kwa nini? Yale maombi ambayo Yesu alikuwa akiomba yalifanya kwamba awe juu. Na uwe mpendwa, kuna sheria nyingi za dunia ambazo zinatufunga, lakini ukiwa mtu wa maombi utavuka hiyo mara moja. Prinsipe nyingine, ukweli mwingine ni nini? Ni kwamba dunia yote iko gérée na sheria, loi. Mkongo tuko na constitution, na wanasema namna gani? Hakuna mtu aliye juu ya nul n'est au-dessus de la loi, awe ni president awe ni nini. Na akiwa mzungu anapofika hapa, sheria ya Kongo ndio inamgérer. Sasa sikia hii, tunaona katika Biblia kwamba kuna watu walivunja sheria za nchi. Tunakwenda kuona kama vile tukisoma kitabu cha Esteri sura yake ya 4 mstari wake wa 17. Hapa mfalme alikuwa ameandika barua, na hii inaonekana tena katika Danieli. Lakini hapa katika Danieli mfalme alishindwa. Ni kwamba mfalme wakati walishitaki Danieli, kwa maana kulikuwa kumekuwa sheria, atakayeomba mtu mwingine asiyekuwa mfalme atupwe katika tundu la simba. Msikie wapendwa. Sasa kumbe walikuwa wanamuinda Danieli. Wanapofika mbele ya Danieli wanamkutana naomba. Wakamuleta wakasema, mfalme ulisema nini? Atakayeomba mtu mwingine asipokuwa wewe atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akasema ndiyo. Sasa wale watu walikuwa wanajua kwamba Danieli alikuwa rafiki wa mfalme. Wakamwambia sasa, rafiki yako Danieli anaomba Mungu wa kwao. Mfalme akatia mikono kukichwa. Biblia inaeleza kwamba mfalme alitafuta njia zote kuokoa Danieli, impossible. Kwa nini? Kwa maana sheria inasema mfalme akiweka muhuri juu ya barua, na mfalme na mtu awaye yoyote hawezi kuvunja ile sheria. Lakini tunakwenda kuona katika kitabu cha Esther ile sheria inavunjwa. Mfalme hapo tunaona Ahasuero katika kitabu cha Esther sura yake ya 4 mstari wake wa 17, na ukienda kwa mstari wa 17 Biblia inasema namna gani? Mfalme huyu Hamani akaleta kwa mfalme kwamba anataka kuua Wayahudi wote kwa maana hawashike sheria ya nchi. Mfalme hakujua ni kitu gani. Mfalme akakamata muhuri wake naye akatia juu ya barua pa na wote wakufe. Basi na barua ikasambazwa katika province zote, na date ya watu kukufa selo barua ya mfalme, date ilikuwa mbele inaanza kukaribia. Lakini Esther akapata habari kwamba unajua mtakufa. Mordekai akamwambia, na akasema, Esther akasema tunakufa sababu sheria iko ngumu. Akasema Mordekai akamwambia, ikiwa unakataa kwenda kwa mfalme tutakufa, wende uulize mfalme. Esther akasema haiwezekani, kuna sheria kali. Esther akajua siri, maombi inavunja sheria. Esther akafunga siku 3 bila kula bila kunywa. Biblia inasema namna gani? Esther alienda kwa mfalme kinyume cha sheria. Ni kwamba sheria ya Susani Ngome ilivunjwa mara pili. Esther akaingia huko akapata neema, akafika kwa mfalme. Ile barua ya kuwa Wayahudi ikavunjwa. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi ya hawa watu. Mpendwa, maombi yanavunja hata sheria ya nchi na kanuni zote za dunia. Anaweza kuwa ni mtu mkubwa anakuikalia, anaweza kuwa ni mtu magicien fulani, mtu mwenyewe kuna nguvu za giza, anakuwa juu yako. Usiogope. Nilisema ile kwa mtu mmoja kwamba nilisikia mama mmoja alitaka kuhamia mkartie fulani, wakamwambia utaenda wapi? Bosi, sitaji kusema ile quartier, usikimbie hayo. Wakamwambia mwele quartier mnakuwa kabalozi na mtu na mama akasema Mungu wele batoto yangu wanaenda kuisha. Hapana, hapana. Kama uko mtu wa maombi unaweza kukaa fasi yoyote. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinaweza kukuzuiza. Sikia tena, Hata huko mtu wa maombi, hata ikiwa ni ndani ya maji, hata wapi. Yona alikuwa ndani ya maji, akaomba Mungu, samaki ikamtapika. Maombi yanafanya mtu awe na uwezo wa kwenda nje hata ya watawala. Usiogope mtu, usiogope mtu, omba Mungu tu na Mungu atatenda makuu juu yako. Sasa niseme ya tatu, sijui wakati wetu unatusumbua, hatutaweza kusema mambo yote, lakini tunasema pia maombi. Niseme hii ukweli wa tatu. Donc il y a trois vérités. Il y a trois vérités. Ya kwanza nimesema la prière est au-dessus de la loi. La prière est au-dessus des principes de ce monde. Ya pili nimesema la prière casse toutes les lois za dunia yote. Njoo nimesema ya Esther ile. Ya tatu ni kwamba maombi hayaoze. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba ukienda kununua produit ku pharmacie au chakula kwa alimentation, kitu cha kwanza kwenye tunaendaka kule kwa alimentation, unaponunua chakula kwa alimentation au dawa, kitu cha kwanza soma date yake ya expiration. Kuna watu wanasema wamenunua dawa kumbe wamenunua sumu, au wamenunua chakula kumbe wamenunua sumu. Kama date yake ya chakula ama ya dawa iliishaisha, inageuka kuwa sumu. Sasa kitu kinaitwa maombi. Bwana asifiwe sana. Hata unaomba miaka ngapi, wewe utasema Mungu hakunijibiaka. Na kuna watu wengi wanafanya vile na Mungu. Mie naombaka, ninafungaka, Mungu hanijibiake, na unakasirikia Mungu. Mie Mungu hanisikiake. Ngoja maombi yako yako mbele za Mungu, inangoja wakati wake. Bwana asifiwe sana. Tunasoma katika kitabu cha Zakaria sura yake, kitabu cha Luka, samahani. Luka sura ya kwanza mstari wa 12 mstari wake wa 15. Huyu ni mzee Zakaria. Waliombaka, walioanaka na bibi yake, wakaoana, wakaomba Mungu tupatie mtoto, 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 mtoto. Kwa mwisho kuna wakati maombi ya kuomba mtoto inaishaka. Unasikia unaenda kwa munganga, unasikia no no, wanasema kama kuko premiere menopause na quantième kama na deuxième, na unafika kwenye kwa watu wanatia mahitaji, na watu wakikuona unatia mahitaji. Na mimi naomba mzee tu kabisa, mzee wa mzee alishakuwa mzee, na mimi naomba Mungu anipe mtoto. Na mtumishi sasa, mara hiyo Mungu anayaribiwaka huyu naye. Usiogope. Au ni chômage ya miaka mingi, chômage, au ni kazi ilishaharibika, au mtoto alishakushinda, ulimwombeaka lakini anaendelea. Nilisikia témoignage ya mtumishi mmoja, baba yake alikuwa akivuruga, alifanya mabêtises, baba yake alikuwa mtumishi, aliomba, aliomba. Bo, sijui niseme bahati mbaya au bahati mzuri, baba yake akakufa na mtu akingali kivuruga. Lakini leo nilisikia témoignage, mtoto yake alishakuwa un grand prédicateur, na katika ushuhuda wake anasema basi sijui kama ni regrette, lakini si regrette, maombi ambayo baba aliomba yamekwenda kutimia na baba alishakufa. Tukisoma katika Waebrania sura yake ya 11, kuna watu wanaandikwa pale kwamba waliomba, walitumainia Mungu na wakafa hawajaona lile lenye walioliona, lakini baada ya kufa kwao maombi yalitimilika. Mpendwa, maombi hayaoze. Ukiomba mbele za Mungu, maombi yale yanabaki imara. Usife moyo, omba Mungu na utaona kwamba Mungu atakusaidia. Kwa kumaliza, niseme mambo mane yanayofanya kwamba maombi yapate kuwa na nguvu. Mambo mane ni gani? Jambo la kwanza ni imani. Biblia inasema kwamba katika Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6 inasema kwamba tuombe kwa imani. Na pale wanaleta mfano ya Eliya kwamba alikuwa mtu kama vile na sisi, aliomba mvua isinyeshe, mvua ikasimama kwa imani. Alikwenda kuomba kwamba mvua nyesha, na mvua ikanyesha. Eliya ni imani. Eliya ndiye mwenyewe tunasikia tena alikuwa mtu wa imani, hakuomba kwa kitu kingine. Tunasikia wakati moja, wakati alikuwa mbele ya manabii wa Baali, akasema mulete ng'ombe mbili, Baali, watu wa Baali moja na mimi moja, na tuombe Mungu. Wale waombe Mungu wao na mimi nitaomba Mungu, tujue nani ndiye Mungu. Kwamba watu wa Baali, akasema wa Baali muanze, mko wengi, na wa Baali wakafurahi, tutamshinda leo. Wakaomba, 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 lakini kwa maana Baali siye Mungu, hakuna kitu kilitokea.
Eliya ilipokuwa saa ya maombi, saa 9, akatia sadaka yake juu ya madhabahu na akakatakata ng'ombe akaiweka juu ya madhabahu. Sikia mtu wa maombi. Na akasema mutasema sasa nilificha moto mwa hii madhabahu, na mkamate maji muyamwage. Wakasema mapipa 4 wakaweka ya maji. Na Biblia inasema kwamba Eliya akainua mkono. E Mungu, na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu. Na moto ukashuka ukaramba. Hakuna kitu kingine kilichofanya moto ushuke, ni imani. Imani ni nini? Imani wapendwa, haiko maemosio, na hii inatushindaka sana. Biblia inasema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, uwe na hakika kwamba itakuwa. Kitu kimoja tunapaswa kujua, Mungu wetu yuko hai. Hii yuko hai, tuamini kwamba anatupenda. Sasa tukiwa na imani kwake, tukisadiki kwamba atatenda, hakika atatenda. Hiyo ni kitu cha kwanza kinafanya maombi yawe yenye nguvu. Shairi nyingine hatuna wakati tena kuzisoma. Kitu cha pili kinafanya maombi yetu yapate matokeo ni utakatifu, utakaso. Na hapa ndipo kwenyewe kuna watu wanachengewa sasa. Watu wengi wanafunga, wanaomba, lakini kweli ni wenye dhambi. Acha niwaambie hivi, kitu kinaitwa pesa. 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 Bo, mimi nitawapatia mfano yangu mie peke. Nilituma mtu mmoja aende kutafuta pesa za kufanya kazi fulani. Mwa zile pesa tukafanya ile kazi zote, pesa zote zikanini. Kukabakia $10. Ilikuwa reste kwa ile pesa, ni pesa yenyewe tunaenda kamata ku banki. Nikasema si imebakia. Bo Mungu, na mimi nitatumia hii kwa mahitaji yangu. Leo usiku Mungu akanigonga. Rudisha franga za watu. Mwizi we. Rudisha franka za watu. Wapendwa, attention na wizi yenyewe tunafanya. Mama, pesa za chakula, ukipewa pesa hizi ni za hiki na hiki, fanya ile kazi. Nilikuwa na rafiki yangu Kamala, huyu mwenyewe alikufa. Umupatie tike. Yeye alikuwa anasema ukipewa tike ya kusema kwamba ni ya kulipa bisi, unasema hivi sina sabuni, hivi sina cha, nitatembea na miguu. Si ulipe tike. Wewe uliomba tike, kwa nini unataka kudetourner? Bon, okay, kila mtu ashughulike vile roho atamwambia, sawa? Lakini tuwe waaminifu kwa habari za pesa. Pesa, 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 pesa. Wapendwa, nasema hivi, kitu cha kwanza ni nini? Nimesema ni nini? Kitu cha pili ni nini? Utakaso. Katika Isaya 59 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema hivi kwamba dhambi zenu zimefanya Mungu afiche uso wake. Ikiwa maombi yenu hayafike kwa Mungu ni kwa ajili ya dhambi zenu. Sasa kumbe tukienda mbele za Mungu, na kuna andiko linasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni nini? Makelele. Mpendwa, mbele unafunga, mbele unaomba, verifie, je, niko sawa mbele za Mungu? Ni kwamba wakati hakuna utakaso, maombi yako yatapata problem. Kitu cha tatu kinafanya ni kwamba tunahitaji kuwa na imani, tunahitaji kuwa safi. Kitu cha tatu hapa sasa ndiyo kwenyewe tunavurugani. Kitu kinaitwa sadaka. Saa hivi vitunga vyenyewe tunatiaka hapa, kuna kitu kinaitwa cha kumi, un dixième. Un dixième, Mungu anakupatia salaire. Ni Mungu ndio anatupatia salaire, wapendwa. Kuko watu wanatumika sana, mais presque ils ne reçoivent rien, habapate mavuno. Wewe unatumika, umepata kazi, wakati watu wengine wanatafuta kazi, wakati wengine ni washomere, wewe unapata kazi na unapata salaire. Mungu yenyewe anakuomba ni nini? Ngapi? And yenyewe ulipata ni kwamba wakati uko infidèle musadaka, wakati haujui kutoa sadaka, mpendwa, itakuzuiza. Tukisoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wake wa 4, tunapata habari za mtu anayeitwa Kornelio. Kornelio, Biblia inasema namna gani?
Inasema hivi kwamba aliomba Mungu na alitumikia Mungu, lakini Kornelio sadaka zake zilienda mbele za Mungu, na ikafika siku moja akapata Mungu akaona maombi na sadaka. Ni kwamba maombi yetu yanapofika mbele za Mungu inachangamanaka na nini? Haleluya. Tomate ya maombi kule mbinguni ni nini? Sadaka. Kwamba Kornelio akapata habari kwamba sadaka zako na maombi yako yamefika. Sasa unakumbukwa tuma mtu kwa Petro. Kornelio ndiye mpagani wa kwanza aliingia katika kanisa. Kwa nini? Sadaka zake, maombi yake na sadaka zake. Kwa ajili ya hiyo wapendwa, tunapokuwa waaminifu mbele za Mungu katika sadaka. Bo, tuko mwisho wa mwaka, umu tulikuwa na fishe ya majengo. Nilipima kutumika hizi mafishe, tunataka tuko tunaandika majina sasa ile mafishe. Fishe ziko mingi, ziko 0 0 0 0 0. Mtu alikamataka fishe lakini ni 0. Bo, omwata tena mwenyewe alikamataka hayo. Bangapi humu habana fishe? Tulisema tunajenga kanisa tuandike tu fishe, na kwa ile fishe tulisema hivi, hatukusema, hatukuomba monta. Kila mtu yenyewe unasikia hata 500 hata 100 francs. Ukikuwa kila mwezi unaleta 100 100 100 100 francs. Bo, tuko na ule binti wetu hapa, mtoto wa Madeleine. Madeleine anataka kufa, tulieleza hii tena. Bo alisha bo, wakati mtu yuko mgonjwa anataka kufa, wakati kifo haiyakuwa karibu, unasikia kaboga. Sasa kunafika wakati yenyewe boge natoka, unaona mbinguni. Oh! Na ile wakati sasa Mungu anaanza kukumbusha wenyewe unahitaji kutengeneza. Kuko wenyewe wanaambiwa uende utengeneze na mama, uende utengeneze na bwana yako. Kuko mwenyewe anaambiwa sadaka. Madeleine akakumbuka kwamba akaambia watoto, ule binti yuko hapa mwenyewe ameshuhudia hapa. Mutaenda kwa kanisa, fishi yangu iko na miezi 3, mwende muilipe. Na akasema na muendelee na ile kazi. Sadaka, Kornelio ni sadaka. Tukisoma katika Mwanzo sura yake ya ngapi? Sura yake ya 18. Usome Mwanzo sura yake ya 18 na uanze pale kwa mstari wake wa 9 na wa 10. Utasikia mtu anaitwa Ibrahimu, ni sadaka ndiye liacha anapata mtoto. Sadaka gani? Wale watu wenyewe wametumwa na Mungu kwenda Sodoma. Walipofika kwake akaambia mke wake, tafuta mwana kondoo na chakula. Wakatengeneza, wakatengeneza, wakatoa chakula, wakafanya sadaka. Ile ilikuwa ni sadaka. Wakisha kupokea wameshiba, wakasema, Ibrahimu, mke wako iko wapi? Mwaka unaokuja atazaa mtoto. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, sadaka, maombi yako yanapochangana na sadaka, yanafanya kwamba Mungu apate kukujibu mara moja. Kwa mwisho, kwa kwenda haraka tu, pale yako ziko shairi nyingi, lakini nataka kusema kisha kitu cha nne ni nini? Mafungo. Mafungo. Tukisoma katika Mathayo sura yake ya 17 mstari wake wa 21, Biblia inasema hivi kwamba Yesu, wanafunzi wa Yesu walienda kuomba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mtu mwenye alikuwa na pepo. Wakaomba, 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 pepo haikutoka. Kisha Yesu akafika akafukuza pepo, pa ikatoka. Yesu hakusema kwamba pepo imenitii kwa sababu niko mwana wa Mungu au niko Mungu. Hapana. Akawaambia siri yenyewe naacha. Akasema pepo kama na hii haitoke isipokuwa kwa maombi na nini? Na mafungo. Yaani mafungo, tunaposimamisha vitu vyenyewe vinatufurahisha na tunapokwenda mbele za Mungu, ile mafungo inatupatia dimension nyingine ya Mungu kutusikia, na mara moja tunaweza kuona namna gani majibu ya maombi yetu inafika. Haya ni mambo mane yanayofanya kwamba maombi yetu yawe na nguvu. Unapoomba, unapofanya hivi na vile, elewa kwamba maombi yako ina shida. Kuna watu wanapatwa na shida, hasa leo tuna aina ya maombi leo yenyewe watu wanajipiga kifua.
Mimi nileta mfano mmoja katika maombi yetu kwamba nilienda kuhubiri mama mmoja alikuwa Katolike kabisa wa nguvu. Na nikasema mama, neno la Mungu linasema tuombe kwa jina la Yesu. Sasa nyewe wakati mnapoomba kwa Bikira Maria hivi na hivi, akasema pana, mie maombi yale ndiyo vile. Nikamuonyesha maandiko ya Biblia namna gani kuomba Bikira Maria haifai, tunahitaji kuomba tu kwa jina la Yesu, kumuomba Yesu Kristo na Mungu wetu atatujibu. Akakataa. Kwa mwisho kwenye nilimshindiwa ni wapi? Akasema bo pasere, wende sako na mimi nibakie sangu, kwa sababu mimi naombaka kwa jina la Maria na ninajibiwa. Mimi nakwambia majibu yasifanye kwamba upate, kwa maana hata shetani naye anatenda. Nimewaambia habari ya Simoni mchawi. Simoni mchawi, watu wote wa Samaria walimwabudu na walisema, kama tungesoma ile verse, wanasema kwamba huyu Simoni mchawi nguvu waandishi ndio walimuita mchawi, lakini watu wa Samaria walimuita Simoni. Wakati waliandika Biblia ndio wakaongeza hako mchawi, lakini kipindi kile alikuwa anatumika walikuwa wanasema ana nguvu za Mungu, kwa maana alitenda miujiza. Nataka kukuambia hivi, muujiza ujue unatokana na nini? Kuna watu wengi wanatumika na nguvu za giza na wanatenda vitu mbalimbali. Sisi tutakwenda sawasawa na neno la Mungu. Mpendwa, nataka tu kukuambia kwamba maombi yetu yanasimamia hivi vitu vine vinafanya kwamba maombi yetu yawe efficace. Kitu cha kwanza ni nini? Kuko benye hapakusikia wapendwa. Ni nini? Imani. Ya pili, utakaso. Ya tatu, kuwa mwaminifu kwa sadaka. Ya nne, maombi. Kuna mahitaji yanahitaji mafungo. Kanisa tukisema mufike tufunge, mkuje tufunge. Acha nikwambie hivi, hiyo ndio inafanya kwamba ushirika wetu unakuwa. Wakati tunaomba pamoja, tunasikia maneno ya Mungu pamoja, tunafunga pamoja, ni alama ya kuonyesha kwamba tuko fungu moja. Na kama vile Zaburi alisema, Zaburi ya 133 kwamba ni vema watoto wa Mungu, watu wa Mungu kukaa pamoja kwa umoja. Anasema ni kama vile mafuta yanayoshuka kwa ndevu za Haruni, ni kama vile umande unaoshuka kwa mlima Hermoni na kuleta chakula kwa Yerusalemu. Ni hapo ndipo Mungu aliagiza baraka na uzima. Wapendwa, tunaposhikamana katika maombi tukiwa tumeweka dhambi nje, basi Mungu anatenda kazi. Mungu atubariki. Amen. Tutakwenda kuomba Mungu. Tumalize mara moja. Mpendwa, acha nikwambie kwamba kuomba Mungu kuna mafaa sana. Wakati tunaomba Mungu unasikia uhusiano wewe na Mungu, na hauna kitu cha kukuogopesha, kwa maana Mungu yuko pamoja na sisi. Leo tunataka kuomba Mungu, Mungu utupatie hamu ya kukua mbele zako katika maombi. Hili ndilo hitaji moja ambalo tunakuwa nalo. Tuliomba kwa ajili ya majengo ya kanisa, tunaomba kwa ajili ya amani ya nchi na mahitaji mengine. Lakini hitaji la sasa ni kwamba Mungu atusaidie katika kanisa letu, sote tupate kushikamana katika maombi na Mungu atatusaidia tupate hamu ya kuweza kushikamana pamoja. Wapendwa ambao hamufike, ile siku tuliita kwaya zote mufike tuombe pamoja. Waimbaji wengi hawakufika. Watu wengine walifika, na ukiingia ndani kuna watu wengine wanachungulia kase, ni watoto wenyewe biko ndani. Yesu alisema ufalme ni wale watu wenyewe wanakuwa sawa na watoto. Watu wale wa heshima, wale watu wa kilo, watu wenyewe wanajiona wamefaa. Wapendwa, saa yote tuwe matajiri, tuwe walimu, tuwe wadokteri, tuwe nini, tuwe kama vile watoto wadogo, tutii neno la Mungu. Hapo ndipo tunapata baraka kutoka Mungu. Hivi tusimame mara moja, tusimame sote na tutaomba Mungu. Mungu utusaidie tuwe na hamu ya maombi. Twende pamoja katika maombi. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kanisa letu. Tunakuhitaji leo Yesu. Utusikie, utusaidie. Uamushe hamu ya maombi katika maisha yetu. Uamushe hamu ya maombi katika sisi. Tunahitaji mkono wako utende kazi. Roho Mtakatifu utuchemushe tena, utuamushe tena kanisa letu lote, tupate kuamuka katika maombi, tupate kuishi katika maombi, na hakika Bwana utukufu wako Utaonekana katikati yetu. E Mungu, baraka zako tunazihitaji. E Mungu, mkono wako tunauhitaji. Tunataka uwe ndiwe unayetenda kazi, tupate kuwa watu wenye imani, tuwe na usafi, tuwe waaminifu katika sadaka na tuwe tayari kufunga kila wakati, kwa sababu hivyo ndivyo umetufundisha Bwana. Tunahitaji mkono wako uonekane katikati yetu, katika maisha ya kila mmoja wetu uonekane Bwana. Ndivyo tunavyokuomba katika jina la Yesu. Amen. Amen.